Kwanza tunatoa shukrani kubwa sana kwa gavana wetu wa mji wa Mombasa kuweza kutupokea katika ofisi yake leo. Sisi na baadhi ya wakuu wa makanisa tumekuwa kwenye kikao kizuri sana na tumekubaliana kwa sauti moja, na hii shinikizo lote iliyo katika huu mji, masala ya mgokaa, sio gavana, ni sisi wananchi wa Mombasa. Gavana tumemkabidhi memorandum yetu, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ataipitia na aweze kuchukua hatua ili mji wetu uweze kurudi hali ilivyokuwa. Sisi kama wakazi wa mji wa Mombasa tumepata habari ya kwamba kuna msafara mkubwa ambao unakuja kutoka maeneo ya Meru, viongozi wa Meru, viongozi wa Embu, wafanyi biashara wa Meru na wafanyi biashara wa Embu wanakuja kufanya ziara mji Mombasa ili kuonana na gavana katika huu mji. Tunawaambia viongozi hawa, karibuni Mombasa, lakini shinikizo hili na presha msimjaribu kumtia gavana wetu wa mji wa Mombasa. Hii shinikizo lote ni sisi wananchi tuliosema ya kwamba mgokaa katika mji wetu hatutaki.
Takbir!
Narejelea tena, mgokaa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huu mwaka 2024 itakuwa mwisho katika mji wetu wa Mombasa.
Takbir!
Ndugu zanguni, tunawaambia viongozi wa Kimeru, viongozi wa Kiembu, sote sisi ni Wakenya. Tumeishi miaka yote kama Wakenya. Tunawakaribisha Mombasa mufanye biashara, mwaweza kufungua mahoteli, mwaweza kufungua mahardware, lakini biashara ya sumu ambayo ni mgokaa kuwapatia wananchi wetu Mombasa hatutoweza kukubali. Tunawaambia karibuni tena, hatutokubali muje hapa mtuletee sumu, sisi tufe, watoto wenu wasome, alafu kesho mji wetu Mombasa tumebakia ni wenda wazimu na mazombi. Na iwe mwanzo na mwisho. Wakati yoyote wafanye biashara wa Kimeru au wa Kiembu au wa aina yoyote inapotokezea matatizo, alafu anaweza kufunga masoko kwa kutumia uhuni wao, huu wakati huu umefika mwisho. Na sisi kama wakazi wa Mombasa hatukubali hata dakika moja masoko yetu ifungwe na wahuni ama watu ambao hawawezi kukaa na kuweza kushauriana makosa iko wapi. Kwa hiyo tunawaambia wafanyabiashara wote wa miraa, wa mgokaa, wakati panapokuwa na matatizo, ofisi ya gavana iko wazi, waweze kuonana naye. Lakini neno kutumia nguvu na kuwatisha wauzaji matunda na mboga na kufunga masoko yetu hatutokubali tena katika huu mji wa Mombasa. Hii itakuwa ndio mwanzo na ndio mwisho. Na namwomba gavana wa mji wa Mombasa, kuanzia leo tunawatangazia wakazi wa mji wa Mombasa, mtoto yoyote chini ya miaka 18 tukamwona amebeba mfuko wa mgokaa, tutamshika na tutampeleka katika jela baridi, jela iliyoko wapi kule Likoni, jela ya watoto, mpaka atueleze aliyemtuma ni nani na mahali alipoinunua duka tutaifunga kama wananchi wa Mombasa.
Katika petition mwisho closing ni kwamba mokoka iwe ban na miraa iwe ban kwa sababu ya zile athari mbaya zinazopatikana za kiafya, kutuharibia elimu, kuharibu majumba yetu na talaka kuzidi, zote zimefungamanishwa na mokoka na miraa. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo tumeyafikisha, na bado tunafanya research nyingine zaidi. Na sisi sasa hatuzungumzi tena kaunti ya Mombasa, twazungumzia jimbo la Pwani, kaunti 6 zote zina msimamo mmoja.
Kusema kweli hili ni jambo la kawaida kuwa kila katika vile vikundi vya kheri ni vya vijana huwa wanapungua kwa sababu ya hii muhadharati. Ikiwa ni madrasa, ukiniambia madrasa yangu yapungua kwa sababu hiyo hiyo. Ikiwa ni misikitini utaona vijana wamejaa, lakini baada ya muda ukiulizia waambiwa huyu ashachukuliwa na wimbi la madawa ya kulevya. Ni jambo kwamba tumelizoea hilo kuanzia tuenukie na kuanzia madawa ya kulevya ya enee katika jiji la Mombasa na katika eneo Kwa jumla eneo jumla ya pwani. Sisi tu ombi letu ni kwa gavana wetu, jaribu yabanie kabisa haya madawa kulevya, kwa sababu hata ukipandisha bei bila shaka ndio kutazidi kuharibika, kwa sababu ile kijana alikuwa akienda mbio akipiga watu vipanga kwa sababu ya shilingi 50. Leo itabidi apige watu wengi zaidi vipanga apate kupata zaidi ya shilingi 50 ndo anunue huo mongoka. Kwa hivyo kule kupandisha bei mimi naona ndo itazidisha kuwafanya vijana wetu wazidi yani kufanya uhalifu.
Lakini kweli ambao sisi tuwapambana nao watoto mpaka wadogo, mtoto standard 3, standard 4 wanunua mongoka wachanga, ambapo tumejaribu pia kuwaletea machifu kuwatisha wale watoto. Watoto wametupotea. Watoto walikuwa wakisoma vizuri, watoto walikuwa wakipiga boli vizuri, lakini sasa twenda gemuni, haki ya Mungu, kila mtu amekaa na kifurushi chake. Sasa tumekuwa sisi badala ya kwenda gemuni, wachezaji wetu wote wametupotea, wamekaa wala mirungi.
Wallahi mogoka imeleta athari kubwa sana. Vijana wamekuwa machizi, wamekuwa mazombi, hawajielewi, majukumu ya manyumba hawayatimizi. Ndugu zanguni, tunaomba muache kula mogoka. Tunamshukuru sana gavana wetu, amelitilia maanani sana hili jambo la mogoka, na sisi tuko nyuma yake. Gavana, tuko na wewe, lishikilie, simama na msimamo huo huo.
Ya changamoto wanazozipitia katika vita hivi vya kupambana na janga sugu hili la utumizi wa mkokaa. Viongozi hao wa kidini wamesema wamefanikiwa kupeleka mapendekezo yao kwa gavana wa kaunti ya Mombasa wakishirikiana na baadhi ya viongozi wa makanisa. Katika yale mapendekezo yao, wao kikubwa zaidi wanamuomba Mheshimiwa gavana wa kaunti hii ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kupendekeza kwa bunge la kaunti ya Mombasa kuhakikisha wamebana ama kupiga marufuku utumizi na uingizaji wa mkokaa na miraa katika kaunti hii, wakisema kuwa waathirika wanazidi kuwa wengi. Licha ya kuwa wanasema wanapambana na changamoto kutoka kwa viongozi wa kaunti zinazozalisha mmea huu, wakiwa wamepata habari kuwa wanafunga safari kuja katika kaunti ya Mombasa kuja kufanya mazungumzo na gavana wa kaunti ya Mombasa, japo kulegeza kamba katika biashara hii, lakini wao wanamuomba gavana azidi kukaza kamba zaidi. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka eneo hili la Serani, kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atibu Abdallah.